Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Florence.
Amen.
Nilianza vita ya ugonjwa mwaka jana mwezi wa 8 baada ya Mungu kunipa kazi fulani. Sasa nilipoanza kuumwa nikawa natibiwa tu, sijawahi kwenda kwenye maombi. Kuna rafiki yangu mmoja anasali hapa, akanielekeza. Nikamwambia mimi manabii nawaogopa sana, subiri kwanza. Nikaendelea kuumwa. Juzi nikiwa nimelala, kabla ya juzi saa 11 nikaota kuna mtumishi amenishika miguu ananiombea. Sasa nikasema huyu mtumishi ni nani na itakuwaje? Basi sikujua chochote kwa kweli, sikuelewa chochote. Lakini na marafiki zangu wako hapa, Mama Debra, Neema, walishanialika pia. Basi nikatoka kazini jioni, nikaenda kumuona yule dada rafiki yangu. Akaniambia safi sana, na appointment ya kuonana na mtumishi leo, unaonaje? Nikamwambia twende. Tukaja, mimi nililala hapo chini hapo. Niko na rafiki yangu pia Pastor Aichi. Akasema mbona unalala chini? Kama najisikia vibaya sana. Nilala chini hapo nyuma. Mimi naona nimelala kitandani. Nimelala pale tukamsubiri baba, akaja akanipa unabii ambao nafikiri hakuna nabii aliwahi kunipa huo unabii. Pia akaniambia wewe hauumwi. Wewe umetupia tu huo ugonjwa. Maana kweli nimetibiwa muda mrefu na nimetumia pesa nyingi sana. Basi akaniombea. Niliondoka na neno moja tu mimi alilosema, wewe hauumwi.
Wow. Hebu tena mtukuze Yesu kwa ajili ya hilo. Kwa wewe ambaye unaonekana maskini wewe ni nani? Wewe sio nani?
Sio maskini.
Kwa wewe ambaye ni mgonjwa leo hufanyaje? Yes, wewe haumwi. Sema kwamba siumwi mimi.
Mimi siumwi.
Aha.
Basi nilipofika nyumbani, mtu wangu wa karibu sana napenda kuongea naye ni mama. Nikampigia simu nikamwambia mama, mimi siumwi.
Wow.
Akasema imekuwaje tena na juzi tu hapo ulikuwa umewekewa drip za kukutolea. Naumwa, nilikuwa nasumbuliwa na uric acid kwamba huwezi kula kitu chochote. Kwa hiyo na muda mrefu sijawahi kula chakula. Yaani nikiangalia mtu anakula chakula hivi, machozi yananitoka. Sasa akasema imekuwaje? Nikamwambia kuna mahali nimeenda, nimeombewa, nimeambiwa siumwi. Kwa hiyo imani yako? Nikamwambia mimi siumwi tena. Basi jana asubuhi kwa mara ya kwanza nikanywa chai nusu kikombe na nusu chapati.
Wow, hebu tena mtukuze Yesu. Kwa muda gani hujaweza kula hivyo kwanza ulipoanza kuumwa?
Mara ya mwisho nafikiri nilienda kwa rafiki yangu Aichi mwezi wa 11 ndo nilikula chakula.
Kwa mwezi wa 11 ndio ulikula chakula.
Mwaka jana, yes. Huku kwingine nikila nitatapika.
Jesus.
Siwezi kula.
Hebu mtukuze huyu mwanaume wa wanaume tena zaidi. Fikiria kwamba leo ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Kuanzia mwezi wa 11 mtu hawezi kula chakula, kile anachokula anatapika. Alafu baada ya maombi, alafu na umekaa hivyo mikono yako umeikunja hivi. Huwa Mungu yuko hivi, kama hutampigia makofi ataipiga piga mikono yako makofi. Hebu mpigie Yesu makofi tena zaidi.
Kwa hiyo jana mchana, maana baada ya afya kutetereka na nini, Mungu alinipa tu neema fulani, nikapewa driver, maana huwa na drive mwenyewe, lakini nikapewa driver kunisaidia. Nikamwambia driver, unajua ni nini? Nataka nile sambusa na koka. Akasema madam, wewe si umeambiwa usile nyama na vitu vyenye nani? Nikamwambia hebu wewe nipeleke hoteli nichukue sambusa na koka, tena ile ya 1000 ile kubwa. Nikachukua, nikala zile sambusa, nikanywa na ile soda. Nikamwambia mimi siumwi tena. Kwa hiyo nikawa najisikilizia, lakini nikasema mimi siumwi.
Hebu tena mtukuze Yesu zaidi tena. Dokta, umelisikia hilo?
Kwa hiyo nilipofika nyumbani jioni, nikamwambia dada wa kwangu, nunua nyama tupike wali nyama. Akasema mama, wewe utakula nini? Au nichambue tembere, bamia, najua ndo vitu vyangu. Nikamwambia Nani wewe pika tu wali nyama. Akapika, kilivyoiva nikamwambia nipakulie. Nikala.
Jesus. Hebu tena mtukuze Yesu anayerejesha. Wewe fikiria kwamba hizo nyama ni za kina nani? Yaani jamani, wewe ni wakula matembere tu, wewe ni wakula bamia tu. Leo katika jina la Yesu. Paulo alituambia katika Wakorinto nini? Kila kiwekwacho mbele yenu kama hamna mashaka vileni. Hajasema kuleni, amesema vileni. Kuanzia leo kile ambacho kitawekwa mbele yako utaweza kula bila madhara yote katika jina la Yesu. Aha.
Kwa hiyo nikala wali na nyama na nikamwambia nimiminie juisi. Akasema sio mpaka tukutengenezee sijui, nikamwambia nimiminie juisi hiyo ninywe. Nikanywa glasi nzima. Nikakaa pale na mtoto wangu tunacheza, nikafika mahali nikamshukuru Mungu nikalala. Kwa hivyo asubuhi nikaambia kanunue maziwa.
Wow.
Niliambiwa nisiguse maziwa kabisa. Nikaambia nipikie uji ninywe, kuna mahali naenda.
Kwa hiyo ni mama ya kwamba yuko hivyo, mama ya kwamba kuanzia ametoka kwenye maombi yeye anaenda kinyume na taratibu, anaenda kinyume na kanuni. Yesu akikuponya anakuponya kweli kweli. Na wewe pia leo utaponywa mbali na kila mateso katika jina la Yesu. Kama huyu kuanzia mwaka jana mwezi wa 8, si ndio?
Wa 11.
Wa 11 hujaweza kula kabisa. Alafu leo ndo umekuja kula baada ya kutoka maombi juzi.
Juzi kushinda jana.
Hivi jamani, siku moja na shuhuda zote hizi na umekaa unapiga makofi kama ukuti ukuti. Hebu sema tena fire. Hayo makofi ndo ya Yesu. Hebu tena mpigie tena Yesu makofi anayostahili. Yes. Hayo makofi ile kwamba najua kuhesabu namba, kama ni hivyo kwamba piga hivyo hivyo, lakini kama ni ya Yesu hebu kana kishindo zaidi tena ya kumpigia tena Yesu anayefanya matendo makubwa kama haya. Mama huyu ni mgeni, yaani kwamba amekuja kwa siku moja alafu akageuzwa maisha yake yote siku moja. Aha.
Namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia. Nilikuwa namuomba Mungu sana kwamba Mungu nisaidie niweze kula kidogo tu. Sababu mara nyingi nilikuwa naona mauti, mauti, mauti. Sasa kingine nilipokuja baba aliniambia uchumi umepigwa. Kwa hiyo mimi nikawa nasema mimi siumwi, alafu uchumi wangu utakaa sawa kwa jina la Yesu. Yaani ndio kitu nanena huko ndani.
Wow.
Kwa hivyo
Kuna mchawi mmoja hivyo unajua kabisa eti kwamba tunapiga makofi amekaa hivi.
lile neno nililichukua pia, lakini sikujua muujiza utakujaje. Kwa hivyo pia huo mzigo uliokuja nilisema tu na hivi sina nguvu za kuchukua na toyo, wacha ukae huko store mpaka Jumatatu. Lakini niliona Mungu kuna kitu alifanya kwenye uchumi, kwa sababu kama from nowhere tu nimekaa ofisini nafanya mahesabu yangu, nikapata oda chapu, alafu kukawa na wepesi, nikapata driver akanipeleka chapu, nikapeleka ule mzigo, nikachukua hela, nikawa najisemea moyoni itakuwa uchumi ndio umefunguliwa nini. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu kwa muda mfupi sana amenisaidia. Kwanza muujiza mkubwa ni wa mimi kuweza kula. Yes.
Hebu tena mtukuze Yesu mponyaji. Anakuponya na wewe sasa hivi uko umepiga makofi yako hapo hapo. Anakutendea na wewe sasa hivi in the name of Jesus. Woo! Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu maishani mwangu. Nampenda wa Galilaya, amefanya makuu moyoni mwangu. Aha.
Kwa hivyo
Hasa ni kwa muda gani biashara pia haujafanya mpaka ilipokuja kufunguka baada ya maombi?
Biashara huwa nafanya lakini sionagi hela.
Aha.
Mimi nafanya kazi sana na nimeajiriwa na kazi zangu binafsi, lakini sionagi pesa kwa kweli. Hata niuze mzigo wa milioni 3 nitapokea ndio, lakini sitajua nimenunua nini zikaishaisha huko. Kwa hiyo zile za jana nimezificha kwanza.
Hebu tena mtukuze Yesu. Kuanzia leo na wewe utaona faida kwenye uchumi wako katika jina la Yesu. Utaona faida kwenye kazi za mikono yako. Utaona faida kwenye biashara yako in the name of Jesus. Woo! Aha.
Za jana nimezificha, Nije kwanza nipate na living water, niwe na sprayia pesa zangu, vitu vyangu,
Hebu tena muongezee Yesu mzuri makofi ya ushindi. Woo!
niwe na spray kazini, niendelee kuwa na kibali hivyo.
Ulimwambia kwamba kila kitu kimekwisha.
Kweli.
Na imekuwaje ulivyoambiwa?
Aliniambia kweli, lakini mimi nilikuwa namsihi Mungu sana mpaka nilipoona mtumishi ananiombea kwenye ndoto. Ndo nikasema inawezekana itakuwa ni huyu mtumishi nini, lakini ngoja niende, akiniombea nikapona itakuwa ni yeye.
Hebu tena mtukuze Yesu zaidi tena. Ay, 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 ay. Kwa hiyo hata mwili ambao ulionosa wa kwako.
Hapana, wananifahamu kina Mama Debra.
Eh? Yaani kama Hebu tena muongezee Yesu makofi. Afya yake pia inaenda kurejeshwa katika jina la Yesu. Kama ni mtu ALIYESHINDWA KULA kuanzia mwezi wa 11 baada ya maombi amepona. Sasa hebu imagine kwamba kama alipigwa upako akapona, akiongezea na ka living water hapo juu yake. Ai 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 ai. Neno la mwisho la kutuambia sasa, kama wewe mgeni ambaye umekuja una siku mbili, maana yake leo ni siku yako ya pili ukiwa unaifahamu madhabahu, si ndio?
Ndio.
Sasa kama mgeni ambaye una siku mbili kwa shuhuda zote una tuambia nini sisi?
Mimi nawaambia watu hao wanaomba. Omba, Mungu atakupa tu sehemu sahihi, atakuleta kutoka huko, utakuja hapa, utafunguliwa kama mimi, utakuwa huru. Yes, hapa ni mahali sahihi kabisa. Mimi huwa sikurupukagi kweli. Kabisa, ni mzito kwenye mambo ya kuombewa ombewa, ni mzito. Yaani hao walianza kuniambia siku nyingi. Lakini mimi nikawa na msihi Mungu kwanza mpaka nilipoona huyu ni mtumishi wa Mungu sahihi.
Hebu tena muongezee Yesu makofi. Okay. Sasa kwa ile comment yako ya mwanzo, hao manabii unawaonaje sasa hivi? Hebu tuambie sasa. Hao manabii.
Yaani kwa kweli tumepigwa hela sana. Kwa hiyo mtu lazima unakuwa uking'atwa na nyoka ukiona jani unashtuka. Kwa hiyo nikawa
Ulivyofika hapa ikawaje?
nilipofika hapa nilikuona, kitu cha kwanza sijakisema, ilikuwa nimesahau. Kwenye ndoto niliona umeshika miguu. Siku ile sikukwambia naumwa miguu, lakini kwa kweli miguu ilikuwa imevimba na inatoka magamba. Lakini baada ya kuniombea nilifika nyumbani miguu hii hapa imenyauka.
Jesus. Jamani, hebu muongezee Yesu. I say, ay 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 ay. Hii nguvu sio ya kawaida. Haleluya. Hii nguvu sio ya kawaida. Hebu imagine kwamba mtu anaombewa alafu kukauka kwa magamba na kutoka hayachukui masaa 10.
Yameisha. Alafu hichi kilikuwa ni kitu changu cha kuthibitisha, je, huyu ni ule mtumishi niliyemuona anaombea miguu? Kwa hiyo nikawa nimetunza hiyo siri, sikumwambia hata yule mama. Kasema hii miguu itakaponyauka atakuwa ni huyu mtumishi ndo nimeona kwenye ndoto. Kwa hiyo kuishika au kuishika kwa kweli siku ile uliniombea, lakini nilisema yani akiniombea yani hata na hii miguu ikanyauka atakuwa ni yeye jamani. Kwa hiyo miguu imenyauka kiasi, yani imepona, yani ilikuwa mizito hata kiatu cha kufunga siwezi kuvaa. Na ile nahisi itakuwa ilikuwa sijui ni mauti au nini sijui.
Hebu tena mtukuze Yesu kwa ajili ya mama huyu tena. Nafikiri huyo mzee ambaye ni mgonjwa ngoja kukaa kwenye tenti hili hapa. Nafikiri angekaa kwenye kile kiti cha pale. Mleteni huyo Koleta, mleteni mzee aje kukaa huko. Kwa wageni wanaoingia, watendakazi mnasimama mnawapisha wanakaa. Yaani mtendakazi ukimwona mgeni ameingia unasimama anakaa. Huyo mzee mgonjwa aje kukaa huko. Amen. Kuna jambo lingine ambalo la kutuambia?
Labda tu ni hapa uliposema kuna mtu alikuwa na ndoto kama za Yusufu, ni mimi kwa kweli. Mimi ni mtu ambaye na mawazo makubwa sana kwa ajili ya familia, na ni mtu na nimepigania familia yangu tangu nikiwa darasa la 3. Sisi kwetu tulikuwa tunaga nyumba, lakini nilimuomba Mungu mpaka babangu akajenga. Nikasema nitatakaga sana.
Angekaa chini ya tenti hilo hilo. Mbona kama mnielewi? Kuna kivuli pale cha huyo mzee kukaa.
Nikasema nitatakaga sana maendeleo kwenye familia, ndugu zangu. Yaani nimekuwa nikiwapigania hata kwa kuwapa pesa zangu, kwa kufa, yani kwa nguvu. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi niliyopata. Naamini huo mzigo pia Mungu ameshanitua, kuna namna atawasaidia kwa namna anavyojua yeye. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Hebu tena muongezee Yesu makofi ya sifa na shukurani. Amen.